Guys, I had no idea that I did this most wanted interview 3 months ago. This is the old version of me, but I'm pretty sure you're going to enjoy the interpretation, right? I'm going to let you watch this video, but in the end, do not forget to support me by liking, sharing it with others, but also subscribe to my YouTube channel so you won't miss anything. I'm cooking up a new type of content that I'm pretty sure you're all going to like it, right? My name is Mansa, and thank you for keeping up with me. Have a nice one. Jux said that he's more invested when it comes to love relationships, and that at some point when he was in secondary school, he had to shift from one school to another just to get closer to the girl he was dating back then. So here's a whole tea and you're gonna sip on it, and after finishing it, make sure you pass it to others so they can sip on it as well. Don't get greedy. My name is Mansa, and let's jump on this story. In this 9-month-old interview, Jux started off by saying that he's always aiming for a long-lasting relationship than a short-term relationship. And that's why it takes him more than a year to introduce a new girlfriend to his mother or to the public. And whenever you see him posting a new girlfriend, you better know that he has been with her for more than a year.
Hadi nikutambulishe kwa mama na mama akujue proper, ujue kabisa.
Mm.
Yani kwanza tumesha date zaidi ya mwaka.
Okay.
Yani you know that, yani kuna tumeshafika mwaka mmoja, kuna vitu nimeviangalia. Mimi hata to share. If you see me na post au nini, ujue basi hapo.
Mm.
Kuna mimi na post ile picha leo, basi huyo mwanamke mimi nimemjua for a long time. Kama we are very serious, unless maybe there's something else, lakini kama ni girlfriend wangu basi nimemjua muda. Kwa hadi nikupeleke kwa mama, kuna vitu mimi nishajiridhisha kwamba huyu mwanamke yuko hivi na hivi na hivi na hivi, vingine sivijui, najua Mwenyezi Mungu, lakini vyangu mimi vimepita kama binadamu, utamjua mama yangu.
He added up by saying that all this time his mother kept on reminding him on the benefits of getting married, but he was so reluctant because he didn't want to jump on something that he was not ready for. Jux said that he didn't want to get in a marriage that would have led him and his significant other into divorce and then leave the kids raised by a single parent, something that he doesn't want to experience by any means. And therefore he's making sure that he's getting kids with a girl that he'll end up marrying her.
Kwa sababu najua matatizo ya wazazi wawili wakitengana na mtoto maisha anayoishi is so bad.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi naomba Mungu, na kitu kingine ambacho nilikiomba, niwe na familia ambayo Mungu atupe tuweze kuwa pamoja.
Mm.
Ndio maana nikiona tuko sawa everything, nikiona kuna baadhi ya vitu tu vinaweza vikawa mimi navikosea, wewe labda unavipatia, wewe unavipatia, mimi navikosea.
Mm.
Mimi ni mtu fulani waga siogopagi, mimi waga nitasema tu bwana, we can't do this.
Mm.
Na ni kweli mwanamke ambaye nitapata naye mtoto, nitazaa naye, nitafanya njia yoyote awe ndo mwanamke wangu kabisa. Yani sitataka niwe na baby mamas tofauti tofauti.
Mm.
Japo maisha huwezi kuyatabiri, lakini I wish isitokee hivyo, kwa sababu nadhani itanipunguzia vitu vingi kwenye maisha.
Mm.
Na kuna unit ya mapenzi na upendo wa familia unakuwa very strong mkiwa wote
Mm.
mko pamoja.
And on top of that, he mentioned the characteristics of a woman that he is going to marry. He started off by saying that a woman that he is going to marry should love him, respect him, should be religious, and most important, should know how to stand on her own.
Ndio vitu muhimu.
Mm.
Mm.
Atanipenda, ataniheshimu, atakuwa anaamini kwenye Mungu, na pia ataweza kusimama yeye kama yeye, hata kama mimi nitakuwa sipo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kama hajasoma, lakini she can do something for herself.
Nice.
And Jux emphasized by saying that he was raised by a single mother after his father died in 2007, but his mother made sure that Jux and his two relatives didn't miss anything.
You understand? And that is how I've been raised mimi na familia yangu. Mimi baba yangu alifariki wakati sisi wadogo, and tulikuwa tuko katikati ya sehemu ambayo tunahitaji matunzo. Lakini my mom alianza kuendo hiyo, and she was just alone.
Mm.
And on top of that, Jux said that he doesn't care if people will call him mama's boy. You can't tell him nothing when it comes to his mother, because she always defends him in public and criticize him in private.
Ulikuwa ni mama's boy?
Mama's boy ndo anakuwa mtu aina gani?
Yani, Mama's boy ni wale mama, yani umwambie chochote kuhusiana na mama yake, always yuko na mama yake, anadeka kwa mama yake, mtizamo wake wa maisha pia, yani kama mayai, haogopi yani sijui unaelewa ile, yani there's something wanakuaga nayo.
Yeah, sasa mimi sijui ndo mayai, naweza nikasema hivyo, lakini
Mm.
Mm.
hadi sasa hivi you can't tell me anything kuhusu mama yangu. Yani she's my queen. Yani mama yangu ni
Mm.
Yeah.
binadamu ambaye nina uhakika atanikuta mimi nimefanya tukio ambalo mimi kweli nimelifanya,
Mm.
Mm.
Mm. Na atakutetea.
lakini anaweza akasema sijafanya, na nikiondoka tena kunisema baadaye. Yani ni mtu ambaye Yuko na mimi pale.
Mm.
Yani no matter what.
No matter what.
Yani nikosee nisikosee atanisema, lakini she will always choose me first.
Okay, here comes the most interesting part of the video that you were waiting for. As the fifth kid in their family, Jux started in 3 different secondary schools, and he was shifting from one school to another. And one among the crazy reason for him to shift from one school to another, Jux said that he was in a relationship with a certain girl, and that girl shifted from the school that they were studying together. So he had to tell a lie to his parents, and they shifted him from that school to the school that he girl shifted to. What a crazy love story. Okay.
Nimesoma shule kama tatu. Nimesoma St Mary's, nimesoma Green Acres, nimesoma shule inaitwa Episcopal.
Ah.
Mm. Kwa nini
Sababu za kuhamishwa?
Sababu za kuhamishwa naweza kusema ni mimi mwenyewe. Unajua marafiki.
Mm.
Sometimes when shule mnakuwa na marafiki wengi, unakuta watu wanahama.
Eh.
Kuna shule nishai kuhamishwa kwa sababu ya girlfriend. Nilikuwa na girlfriend changu cha shule, alihama shule.
Ukaamua kumfuata.
Ilibidi niende. Yani vitu vilikuwa vingi, nilisingizia singizia walimu, vitu vilikuwa vingi. Lakini akili pia ya kitoto na vitu kama hivyo.
Hiyo conversation unamwambiaje mzazi?
Eh.
Yaani kwamba naomba unihamishe, unakuwa unamwambiaje?
Walimu waingiage darasani on time.
Eh.
There's a lot of things ambao mzazi akivisikia, ndani, kwa nini unakuwa kuna muda mwingine bwana pale siku hizi chakula chao, yani wakipika ndio maana there's a lot of excuses. Unajua watoto, mtoto anaweza kupa excuse kama if unamsikiliza anachokitaka yeye.
Mm.
Ndio maana na mtoto inabidi wewe ndio uwe unaweza sometimes kumcontrol.
Mm.
So ilikuwa ni kitu fulani cha kitoto, lakini aim kabisa ilikuwa nataka tu nihame, nionekana mimi nimehamia kule na nini.
Mm.
Ya
Up to right now, Jux said that he has dated only 4 girls and Priscy is going to be the 5th.
watatu. Yani mimi unajua mimi nimedate na wanawake wachache sana.
Okay.
Naweza kwa mimi nimedate na wasichana wachache sana. Yaani wasichana wangu na
Mm. Mm.
Eh.
wanajulikana wote kwa sababu I don't date for short period of time.
Mm.
Nimedate na msichana wangu mmoja for no, wanne I think.
Mm.
Niwatambulishe lakini ni watatu proper.
Mm.
Mm.
Lakini nimedate na wanne nadhani ambao wanajulikana.
Mm.
Huko nyuma ni utoto utoto tu, yani ni nini.
Yeah.
Mmoja it was mwaka mmoja na nusu, lakini akapata matatizo.
Mm.
Hatukuachana. Akapata matatizo, mambo yakawa mengi mengi, and me I was a bit disappointed. Akaondoka for a long time, akarudi, mimi nishaendelea naye anaendelea maisha yake.
Mm.
Mm.
Wa pili tukadate for 6 years.
Mm.
Eh.
That was my longest relationship. Na yeye mwenyewe kasha move on, sasa hivi ana maisha yake, anaendelea na maisha yake.
Mm.
Eh.
Watatu we dated for 1 year na miezi kama miwili. Lakini pia kulikuwa na tatizo pia la kifamilia kwa upande wako kutokana na mimi ninapotoka naye anapotoka, sababu alikuwa sio Mtanzania.
Mm.
Alikuwa ni mtu wa Thailand.
Mm.
Huyo ni wanne. Watano tumedate for 2 years.
Mm.
Mm.
Yeah, that's it. So wanne.
Okay.
Okay, now let me know in the comment section if you're all interested to know about all those 4 exes that Jux mentioned. My name is Mansa and thank you for being around. Until next time, have a good one while you keep on enjoying more content on my page.
Okay, let's go.